Ya tanzia ambapo jioni hii maswali yameendelea kuzingira kifo cha mvulana wa miaka 6 huko Mombasa aliyeanguka kutoka kwenye basi la shule lililokuwa na shimo na kisha basi hilo kumkanyaga na kumuua. Halmashauri ya masuala ya usalama barabarani NTSA inasema usimamizi wa shule ya St Augustine Preparatory itashtakiwa kwa utepetevu kufuatia mauaji ya mvulana huyo. Francis Mtalaki anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Mombasa.
Shimo hili ndilo mwanafunzi huyo kwa jina Jeremy Musila anasemekana kutumbukia na kukatiza maisha yake mapema ya leo, dakika chache tu baada ya nyanyake kumtayarisha kwenda shule.
For me, it's a big loss, a big loss for my daughter. I don't know how to tell her. I didn't know it will happen. If at all I knew, I could have taken my grandson to, he's my first grandson kwa my family.
Uchungu wa kumpoteza mtoto anayesema alikuwa mtiifu, mchangamfu na mwenye maono tele maishani licha ya umri mchanga.
Alikuwa tegemeo mwetu. He had a very high hope. He was called Teacher Jeremy. Mi watoto wangu wote nimekuwa nao nikawalea, lakini huu mjukuu, in fact yeye ndio amekuwa wa kwanza kuingia kwa drama festival. He acted so well mpaka April they had to go to Kisumu.
Wakulaumiwa kulingana na wao ni shule ya St Augustine iliyo mtaani Chuda, huku shinikizo zikitolewa kwa mkono wa sheria kuchukua mkondo.
Na polisi wenyewe pia ni kama hawajali, hata hiyo gari pale Jeremy ameumia ndio imeleta mocha, ndio wamemleta mochari.
It was so emotional. I don't know.
Katika ulingo wa sheria, wakili Pascal Nabwana anasema wasimamizi wa shule ndio wenye kubeba mzigo huu pamoja na dereva, licha ya ripoti kuwa alitoa tahadhari si mara moja bali mara tatu.
Ikiwa ni imefanyika hivyo, basi mtoto yule kama amekufa, wazazi wana ile option ya kuwashtaki kotini ili walipwe zile fidia aina tatu, kwamba ya kwanza ni kwamba yule mtoto alikufa kwa njia ya kusikitisha na uchungu sana.
Anayechunga watoto kwenye basi pia hatosazwa, kwani penye watoto anapaswa kuwa mwangalifu au hata kuhakikisha kuwa hakuna atakayekaribia na shimo.
It is expected that that person will have ensured that that hole either is covered, or if it is not covered, he will be there himself to ensure that no student tries to jump across or falls inside from that hole.
Familia hii sasa inadai haki wakati dereva wa basi hili akizuiliwa katika kituo hichi cha polisi cha Makupa. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.